Ya tatu hayo.
When you be, yani you be in the third road, turn left. This first house, second house, the man you living there. Mimi nikatoka, mimi na Mohamed Bunju peke yetu, tukafuata kama alivyosema kweli, ta, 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 ta. Kunja kona, nyumba ya kwanza, nyumba ya pili tu Babu Seif, kwa sababu si wenyewe tuna idea ya madawa, yani tulivyoona tu pale kwenye ile nyumba, nikamwambia Seif, Bunju, unaona hii nyumba hii? Ndio hii nyumba tunaambiwa. Babu Seif kioo mpaka mle chini, yani watu wamekaa sitting room vile, yani unawaona Babu Seif ukipita nje, kioo mpaka chini Babu Seif, hiyo hii ukuta kuanzia chini yote kioo mpaka juu.
Mm. Kozi ya kwanza. Mm.
Basi sikufika pale Babu Seif, kwanza nakuta limousine ile ya bei mbaya nyeusi, na ndo kila siku Warda anatuambia huyu jamaa anatembelea limousine nyeusi.
Mm.
Kweli naomba kwenda pale, naambia Bunju, unaona hiyo? Hiyo ndo limousine anayotembelea mshikaji. Bunju anambia kweli yumo ndani, nikamwambia yumo ndani. Kweli unapita nyumba ile tu, nyumba inayofuata unakuta machizi hivi kibao wamekaa ile nyumba inayofuata wamekaa nje. Unajua hizi zumna hizi, hata makala ndio wanacheza. Zumna wanacheza zumna, wengine wako kule wanacheza kara.
Karate.
Wengine wamesimama kwenye garden wanavuta sigara. Nikamwambia Bunju, unaona jeshi lake hilo mwamba? Bunju anambia ah, kweli ni jeshi lake hilo mwamba. Hapo tumechomeka vibagalashia. Manake hizo area bila vibagalashia Babu Seif unakabwa sasa hivi utoboi.
Utoboi. Mm.
Amechomeka vibagalashia kweli, tukaenda tukamaliza ile barabara mpaka mwisho kule, tukageuza tena.
Mm.
Sasa tulivyopita, tumepita upande huu, tulivyogeuza tukapita ng'ambo ya barabara katika nyumba za huku zinaangalia huku, taratibu wao unapita angalia wale machizi na wale machizi naona wakatuangalia, alafu achana nao, oh, ta, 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 tukapita mpaka tukarudi kwenye gari.
Barabara. Hapa bushi tu.
Nikamwambia Warda, I see that you remember the day you told me the guy who drive a black limousine? Anambia yeah, is in there in the house. Nikamwambia yeah. Naomba Warda anapiga kochi ile la gari.
Magari.
Naambia Abdul. Hawa. Haya. Anapiga kochi boom boom. Magembera anaambia Abdul, that's the day when the day coming you're going to see Abdul who I am. Let's go another place. Akatutoa Stellenbosch East. Akatuleta mpaka kuna sehemu inaitwa Wynberg hiyo. Na huko pia manyumba ya makala. Akaenda akatuonyesha sasa, tukushuka kwenye gari. Anambia you see this house? This is the girlfriend where he living. So we got two options. We must start with the girlfriend to finish him or to start him to finish the girlfriend. What you going to say, Abdul? Nikamwambia Warda, whatever you want is going to be. Nikamwambia Abdul, but it's a hard way to be. Nikamwambia me, I don't worry, Warda. Akaniambia okay, mashallah my brothers. Wakageuza na Chara hao, tukazetu mpaka Mining Bag kwake. Unajua tukaingia ndani ya nyumba, kwa tumetulia ndani. Kwanza kufika mle ndani sote tulikaa kimya. Chara kakaa kimya, mimi kimya, Mohamed kimya, ye Warda kaingia ndani, si tumekaa sitting room.
Mnatafakari.
Mpaka mwisho Chara anaambia Abdul, did you see the man? The man is a real gangster. That place, Abdul, is not the place to get with a 9 millimeter. That place we must have the big gun. When you go there, nothing to leave, man.
Mm.
Nikamwambia just like the way you see Chara. Anaambia me many time I'm going there, man. Many time I'm going there and I know everything. The man has got plenty people, they guarding him. Warda kenda ndani masaa 2, kumbe kukalala mpaka kaamka. Si tuko pale sitting room Babu Seif. Kalala mpaka kaamka, tuko pale sitting room. Alipotoka tena kaamka sasa. Naambia Abdul, you still there? Naambia yeah. Naambia I was sleeping, my Abdul, my head is boom man. My head is Boom, I don't know whatever to do, Abdul. So what you going to tell me, Abdul? Naambia anything. When you calling us, we will be there. Hey, Abdul is real? Naambia yeah. Nikamwambia me what I'm not fear man. You can see it. Nikamtolea. Mtolea hivi, namtolea bullet proof ile vest.
Mm.
Kaikunja hivi. Naambia Abdul, where did you get it? Naambia this is belong to my boss. Naambia yeah, Abdul, now I know you, who you are, Abdul. Anytime you think you're going to get shooting, that's why you're walking with a bulletproof vest. Naambia I don't know, I protect myself, Warda. People of Cape Town, just like a weather in Cape Town. Now clean weather, same time, weather is changing. Just like the matter it is. Anaambia, okay, Abdul, you are clever, man. So you can go Gugulethu, and then any day, I'm going to send Chara to come to pick up you and Muhammad. Nikamwambia, okay, don't worry, Chara.
Mm.
Warda. Katuleta mpaka Gugulethu na ile gari. Katuingiza mpaka pale NY11. Mbele tunaingizwa pale ile NY11 Babsefu, ndo ninavyokuambia watu wa Gugulethu, ikiingia gari ngeni tu lazima waitolee na waifuate.
Mm. Macho
Sisi tulivyoingia tu kutoka barabara ya polisi, tuangalia nyuma tunaona tunafuatwa na Volkswagen GTI inakuja nyuma yetu. Kila mtaa tunaingia nayo inakuja ile GTI. Chara yule akawa anataka kutoa bunduki kwenye nini ya gari ile. Nikamwambia Chara, leave it. Tukaenda tukasimama nje ya nyumba pale ya mama. Pia kusimama ile GTI hiyo ikatupita ikakaa kwa mbele. Sisi tukateremka tukaongea na wale machizi pale. Akatoka Chara huku, akaingia yule mwingine akaendesha ile gari, wakaondoka. Walivyoondoka ile GTI imesimama pale pa.
pale pale.
Na sisi tumesimama nje. Mara tunaona imepigwa chauani ile GTI inarudi reverse.
Mm.
Ikarudi mpaka pale tuliposimama pa. Wakafungua kioo masela. Naangalia hivi, naambia Msutu. Na mshikaji wangu anaitwa Msutu. Mwizi ile mbaya magari. Kabila yake Msutu, na sisi mimi nimempa jina hilo hilo Msutu.
Msutu.
Babu Sefu ukimwona mweupe kama Mwarabu.
Mm.
Anambia Abdul, ananiita Kolani. Ukolani? Business that the guy. Itengiswa lo moto man. Nikamwambia ai moto haitengiswi man. Anambia ile gari inauzwa. Nikamwambia haiuzwi ile gari. Anambia why it doesn't have a plate number? Nikamwambia it's a new one. Is your friend? Nikamwambia yeah, it's a colored. Ah, it's a colored. Nikamwambia yeah. Abdul, you got a colored friend?
Nakushangaza
Naambia anyone can be my friend. Anambia you Abdul, you are skelem. Ukolani we na uskelem man. We na uchonjile imoto we na mfwetu. Eta anambia mimi nyinyi wezi wa magari.
muuza magari
Wezi wa magari nyinyi na makaladi. Nikamwambia andi chonjile imoto. Anambia nyani man, we ukolani we uchonjile imoto man. Iboni ile imoto man imnandi kangaga man. Anambia unaiona ile gari ilivyokuwa nzuri. Nikamwambia andi chenjile imoto.
haiwezekani.
Tuzabonana. Anambia haiwezekani tutaonana tu.
Mm.
Hao akaondoka. Nikamwambia Bunju, unaona watu wa Gugulethu walivyo hao. Kila utakapokuja nao wanakuchunguza Babu Sefu.
Unavyoingia
Yeah. Na usiseme hujaonekana. Yaani kila utakapokuja watu, yani kuna kona walizokaa, yani ukitaka kuingia ile Gugulethu lazima uingie na barabara hizo.
huwezi kuingia barabara nyingine
Huwezi barabara nyingine yani. Lazima uingie na barabara hizo ndo utakuwa ndani ya ile Gugulethu. Na kutoka lazima utoke na barabara hizo.
zile zile.
Sasa yani ukiingia tu gari ngeni umeshaiona. Hii ngeni hamna gari kama hii hapa Gugulethu. Ndio wachizi hao wanaondoka, tutabonana man. Hao wanaondoka. Wanaipenda GTI Volkswagen, so mchezo Babu Sefu, waambii.
Mm. Kwa GTI.
Wanaipenda ile mbaya GTI Volkswagen. Kaambia Bunju, unaona machizi hao? Anambia mani kadole hao machizi, mimi wananitia hasira ile mbaya na mimi niwe na gari yangu. Naambia.
Tuache unga ndo tutakuwa na gari. Unafikiria hela tulizozila za unga hapa kama gari si tungekuwa tunaendesha gari hapa? Anaambia eh.
Mnamiliki magorofa.
Anaambia da, man Kajole kweli man, hizi hela tunazozitafuna kwa unga sio mchezo.
Mm. Nyingi.
Nikamwambia haya sawa, angalia kina Buju. Buju wale ndugu zetu sisi, unaona anatembelea gari. Ananiambia kweli Ras Kajole. Nikamwambia poa Bunju, vipi mimi nakuacha rafiki yangu, nenda zangu mimi. Anambia man Kajole bwana, leo usende kicha wangu, acha tukae huku huku bwana. Kuna watoto wa kike kama wawili watatu hivi watakuja leo. Inabidi nawe uchague wako. Si. Mimi nishawaambia leo nakuja huku. Nikamwambia Bunju, mbona uko hivyo ndugu yangu? Anambia hamna, man Kajole, waweza siku ukawa mgonjwa ukawa una rafiki yako akakusaidia. Nikamwambia poa, ngoja mimi nipo nasubiria.
Masuala vigozi manyoya
Basi nimekaa uani kule na kula unga nini mpaka saa 3 usiku namuona Bunju huyu anaingia navyo.
vitatu.
Bunju wote watatu hao moto wapi? Anaambia umeona umoja, huu mmoja wa Ngulego huyo. Sasa hivi Ngulego atakuja. Kweli mara huyu Ngulego kaja. Wewe nokolani ambonikani nina man. Mimi na teta na ubunju man, wewe na andikuboni. Au nayo namba ya foni, au nayo namba ya peja wena. Indoni man kangaga. Anaambia wewe una simu, wewe una peja. Sasa kwa nini unaishi hivyo?
Upo upo tu. Mm.
Nikamwambia wewe Ngulego, mimi na andifuni man contact za mtu man.
Mm.
Haufuni contact eh. Mimi nakufuna wewe na Ngulego ndia buya ushalapo man. Yaani nikikutaji wewe nitakufuata unapokaa.
Napokaa
Lakini contact sitaki.
mpaka leo hiyo.
Babu Sefu sijui imeniingia kitu gani rafiki yangu. Basi naomba watu wakakaa pale uwani na kunywa mabia. Kunywa bia.
Na ushachukua kile mchako hapo tayari ndio nacho.
Mimi nimekaa zangu kando tu, nimemuita kaja akakaa kando tu. Mimi nakula unga tu Babu Sefu. Mimi mke wangu alikuwa unga tu.
Kwa hiyo demu tena.
Sitaki mimi nimekaa naye tunapiga story naye za kikosa. Piga naye story sana pale, tunapiga story kujuana ile yani.
Mm.
Yasebenza wapi? Mimi nasebenza kwa Maslamu. Yasebenza kwa Maslamu eh. Ushala Islands naambia ya ushala Islands. Ushala wapi wewe? Ah. Mimi inshallah makaza kailicha. Ushala makaza kailicha. Mimi mwenyewe nakoma huko nakwambia nakaa makaza kailicha huko.
Mm.
Huko kaki tupu. Wanawake kaksi, wanaume kaksi. Nikaona
Hivi toka uje Bongo sasa hivi swala kizushi. Una demu kweli?
toka nije Bongo.
Eh.
Babu Sefu, toka nije Bongo sina demu.
Miaka mingapi sasa hivi una demu?
Nafika miaka 7. Unacheka Babu Sefu. Yaani hiyo kisoja original.
Eh.
Hiyo kisoja hiyo.
Mwanangu unakufa na ungwaru.
Hiyo kisoja hiyo Babu Sefu.
Miaka 7 mwanangu una demu.
Miaka 7 sina time Babu Sefu.
Hii.
Yaani kichwa kama kinaingia ganzi hivi.
Hii. Kichwa hicho kichwa kingine.
Kama nina ganzi hivi. Naona hichi na hicho chengine vyote vina ganzi yani. Wallahi lazima na hapa. Basi da nipiga naye sana story pale.
Ehe.
Nakunywa bia nini au sio bwana. Sasa kumbe yule Ngulego yule kuna machizi wake kawaalika waje usiku.
Mm. Mm.
Sijui alipiga hela wapi. Hizo bia zote ananunua yeye, kanunua kreti 2 kaja tukanywa nini.
Ngulego. Mm. Mm.
Mimi nanywa kidogo dogo tu.
Mm.
Basi wa machizi wake bwana, mara nasikia gari huko usiku imekuja pale. Ngulego ananiambia lo, amajita man, majita bamwa bangena hapa. Yaani machizi wangu ameku
Anakuja.
kenda kule kule kwenye michongoma, manake huku mama tu hataki tena afungue.
Nafungua.
Kule kule kwenye michongoma. Izani hapa man, wale machizi wakawa wanapenya pale pale kwenye michongoma kama watatu na penya watatu wale, mara kuna mwingine naye wa pale pale mtaani kaona wale masela wanampenya pale na yeye akaja. Ah, batini machita man, angena hapa, akaingia naye pale ndani. Pyu. Tumekaa uani. Sema sasa tunaongea kimya kimya kimya.
Kimya kimya.
Kumbe yule Ngulego kaliwaita wale machizi wake, ana mipango yake ile ule usiku ule.
Usiku.
Basi wakanywa wakapiga story sana.
Nachora ramani hapo.
Mimi nawasikiliza, nimekaa na kile kidemu kile. Si ndio mchizi mmoja naye akamchunuku ule demu nilokaa naye mimi.
Demu wako. Mm.
Ule mchizi sasa.